Wakati mwingine huwa naudhika sana, huwa naumwa na vitendo vya unyama sana. Nimekuwa na uchungu mwingi sana. Yaani, kwa nini watu wananga utu wakati mwingine? Kama ni adabu ameshika. Betty, kama utaiona hii, vile umetuma brother, yaani wewe huwezi jileta hapa. Hata namba umefunga upatikani. Hivyo unafanya ni unyama. Ni vibaya sana. Huyu ni mtu, kumbuka, mlilala kwa kitanda moja na yeye. Unamfanyia hivyo kwa nini? Si amesikia, kama ni kusikia amesikia. Na mnasema mwezi chukua 80,000, kwani mnataka aje? Mnataka sasa tuende kuuza mashamba? Ama mnataka aje? Jamaa anakuja, oh, siwezi chukua. Ati hizo ni mambo ndogo nimemfanyia, hata tunaweza na waambie ukweli na uchungu mwingi sana. Huyu akikufa huyu, mkijaribu kumuua huyu, mtatuona, mtatuona. Mtatuona kama familia, mtatuona. Mwezi mfanye ujinga kama huyo na mnajifanya pesa mtaki, mnataka aje sasa? Mnataka kuwapaka mafuta? Mnataka tuwabembeleza aje? Unatuma brother yako hapa akuje kuongea kama nani? Ye ni nani akuje kutuongelesha hapa? Na jana venye alikuwa anaongelesha mayangu vibaya. Kijana mdogo hata ndevu hana. Anaongelesha, jana nilisikia venye alikuwa anaongelesha ango yangu. Ni kama wanatoshana umri. Mtajiheshimu. Itapita tu, hii ni ya muda tu, itapita. Atapona. Atapona, pesa itapatikana. Najua wapo watu wako willing kumsaidia, atasaidika. Mimi ningekuwa na pesa ningemsaidia. Ni vile sasa niko vibaya bro. Niko vibaya bro.
Sijui sana nisaidia.
Ile pesa nilikuwa nayo yote nimefanya project nyumbani. Bro, unaona venye napigana hapa? Sipigani juu ya raha, ni uchungu. Huyu mwanamke nilimpea pesa akakataa. Unaona? Niko na uchungu mwingi sana. Kama si Levin na Ngojemo, tungekuwa tunaongelea story nyingine.
Bana, sasa wewe ndio nilikuwa nimetarajia labda unaweza nisaidia bro.
Shida ni pesa yote nimefanya, unajua ilikuja ikaleta mashida. Nikaona acha nitoe hii kitu. Najengea mamangu saa hii. Kuna project inaenda nyumbani. Mimi ningekusaidia zote, ningelipa zote. Kwa nini sasa nikana pesa? Unaumia na unaumia na unaumia hadi huko. Ningelipa zote. Lakini saa hii bro,
Bro, yani hali inapitia saa hizi ni ngumu sana yani.
mimi niko vibaya saa hii. Ningekusaidia, sina kitu saa hii.
Kuna njia yoyote tu unaweza nisaidia tafadhali, hata kiasi chochote tu bali. Najua kuna marafiki wengine wangu watanisaidia pia nijaze nilipe. Bro, niko kwa hali mbaya. Imagine mimi saa hizi
Wacha tuone hata kama ni kesho nitatengeneza group, hata kama ni WhatsApp ya tuchangie bro. Mimi kile kidogo niko nacho nitatoa. Unajua akitoa toa, niko na marafiki wanaweza toa, nikiwaambia tunaweza changa. Najua pia Ango ako na marafiki wake pia, unaona? Tutaongezea kile tutapata. Tutaongezea, lakini pole. Pole, najua unaumia, pole. Pole, pole. Mungu atakuepusha tu. Atakuepusha. Huenda leo ukakuwa hivi, kesho ukakuwa mtu mwingine tofauti. Najua utaenda mbali. Na najua kuna kitu umejifunza.
sana.
Najua utarudia mambo kama haya. Na ningekushauri ukitoka hapa uende uokoke.
Nimekumbuka. Nikitoka hapa ni kanisa.
Nenda uokoke, mjue Mungu. Mungu ndiye atakusaidia. Mungu ndiye njia, kweli na uzima. Atafungua milango yako. Ungekuwa na Mungu ungerogeka.
Kabisa.
Nataka umtegemee Mungu kuanzia leo. Najua hii hali itakuja kuisha, lakini usikose maombi. Kuwa mtu wa kuomba sana. Ukilala omba. Unaona venye imefanyika hapa? Hata mimi sijaiona hivyo. Unaona? Hao watu wanatumia mapepo, majini, wanatumia majini, uchawi na majini. Mtu anaweza potea aje hivyo?
Hata imenishtua, imenipea stress sana. Yaani imenipea stress sana.
Hata
Yaani hata saa hizi akili yangu haiko hapo.
nimeumia hapa hivi. Hapa nimeumia.
Sasa sielewi sasa kama brother yake anaweza toka hivi kama jini. Alafu sasa basi Betty mwenyewe ni nani? Unajua mimi sielewi ama Betty tu mwenyewe ndiye amenifanyia hivyo. Labda anadanganya mganga. Mimi hata niko na wasiwasi tu.
Tumuombeeni wazee.
Alafu Ramsey alikuwa ananiadvise juu ya huyo demu sasa kwa nini?
Tumuombeeni.
Ramsey ndiye alifanya mimi nikakutana na ule demu. Alafu saizi anaongea vibaya venye anaongea.
Pole, pole. Mambo yatakuwa sawa. Mambo yatakuwa sawa. Usilie tena, acha kulia, yatakuwa sawa mambo.
Sawa tu.
Tegemea Mungu.
Yataisha.
Sawa.
Najua ni muda mfupi tu. Kila kitu itakuwa sawa.
Yataisha tu.